Maulidi hayakufanywa na Mtume. Very good. Very good. Excellent. Maulidi ya kufanya Mtume. Ahlu Sunna wal Jamaa kaifanya Mtume. Maulidi hayapo ndani ya Qur'ani. Hautaratibu mnaofanya kwenye maulidi haupo ndani ya Qur'ani. Uanzishwaji wa Ahlu Sunna wal Jamaa upo ndani ya Qur'ani. Maulidi hawakufanya Khulafaur Rashidina. Khulafaur Rashidina walikuwa Ahlu Sunna wal Jamaa. Ukisikia bidaa manake ni jambo ambalo halipo kwenye Qur'ani, hakulifanya Mtume. Na hawa wanaleta challenge, wanawekana kitimoto wao kwa wao. Vipi tufanye jambo ambalo Mtume hakulifanya? Itoshe kupiga mfano maulidi. Kama maulidi ni jambo la kheri, hawakuzusha hawa watu, walianza kuzusha masahaba. Huyu Umar anatoa hoja kwamba hoja ya ukusanyaji wa Qur'an ni jambo la kheri. Kwa maana hiyo ni indicator ya kijani. Jambo lolote la kheri, jambo lolote la kheri liwe ndani ya Qur'ani, lisiwepo ndani ya Qur'ani, sisi kulifanya jambo hilo la kheri ni sehemu katika ibada. Sallu ala Muhammad. Khutba yetu ya leo itakuwa ndani ya ujumbe usemao tuwe na insafu ya kitaaluma. Bidaa sio maulidi tu, hizi nazo ni bidaa, lakini tunazificha. Tuwe wa kweli, tuwe na insafu ya kitaaluma. Bidaa sio maulidi tu, hizi nazo ni bidaa kubwa, lakini tunazificha. Tuwe wa kweli. Ndugu Waislamu, khutba hii inakusudia kutoa eleweko la bidaa. Eleweko la bidaa. Tunapoamua kuizungumza bidaa au mambo yaliyozushwa, mambo ambayo hayamo ndani ya Qur'ani, hayamo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwe na insafu ya kitaaluma. Tusichague baadhi ya bidaa zingine tukazifanya kuwa ni bidaa, na zile ambazo zina maslahi binafsi tukazinyamazia kimya, na mfano wa bidaa ukabakia katika maulidi tu, na ikaonekana wasoma maulidi na khitma ndio wazushi wakubwa. Kumbe kuna bidaa ambazo tumezikumbatia, na kwa sababu tunaficha elimu hatuwaelezi waumini kwamba hizi nazo ni miongoni mwa bidaa. Waumini wanajenga eleweko kwamba wasoma maulidi, wasoma khitma, hawa ni wazushi, hawa ni wapotofu. Na mtu akinukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, kila uzushi ni upotovu na kila upotovu ni motoni. Mwisho wa siku atatoa mfano wa maulidi. Maulidi imeonewa sana. Hebu tuwe na insafu ya kitaaluma, tuwaeleze waumini nini maana ya bidaa. Bidaa maana yake ni nini? Tusirukeruke. Ndugu zangu Waislamu, bila kurefusha maneno, ukisikia neno bidaa ni lile neno ambalo limezushwa katika dini, iwe maneno au vitendo. Ni kila kitu ambacho hakijapata kibali katika Qur'an, hakijapata kibali katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na vitendo vyake. Sasa haya katika upande wa dini.
Yapo mengi ambayo hayakupata kibali ndani ya Qur'ani, hayakupata kibali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kwa kutamka au kwa kufanya. Lakini mbona hayasemwi? Mbona hayazungumzwi kwamba haya nayo ni bidaa? Mfano uwe ni kwa maulidi na wasoma maulidi na khitma, panafichwa elimu. Sasa leo nataka kuwabainishia mambo mawili au matatu ndani ya khutba hii ili muone kwamba hizi nazo ni bidaa. Hizi nazo ni bidaa. Ndugu Waislamu, ubidaa wa ukusanyaji wa Qur'ani, ubidaa wa ukusanyaji wa Qur'ani katika kitabu kimoja ambacho hivi sasa kinajulikanwa kwa jina la Mushaf, msahafu. Mpaka anakufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika magome ya miti moja, katika ngozi zilizotengenezwa za wanyama mbili, katika baadhi ya mifupa tatu, katika baadhi ya mawe yaliyochongwa na ikaandikwa juu yake nne, na maeneo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka duniani akiwa na umri wa miaka 63, 40 ya kwake mwenyewe na 23 ya utangazaji wa dini, 13 Makka, 10 Madina. Anafariki, anauacha umma Qur'ani ikiwa katika mazingira hayo. Kiongozi wa kwanza baada ya kufa Mtume alikuwa ni Sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, mwaka wa 12 wa Hijra, katika vita ambavyo alipambana navyo Abi Bakr Siddiq ni Maarakatul Yamama, vita vya Maaraka al-Yamama, vita ambayo ilipelekea masahaba waliohifadhi Qur'ani zaidi ya 70 kuuawa. Maarakatul Yamama ilipelekea masahaba waliohifadhi Qur'ani zaidi ya 70 kuuawa. Ilipomalizika vita na hali kama hivyo ambayo niliyoieleza, zaidi ya hufadhul Qur'an, masahaba waliohifadhi Qur'an 70 kuuawa, Umar ibn al-Khattab, sahaba huyo, anakwenda na rai kwa Abi Bakr Siddiq. Umar al-Khattab anakwenda na rai kwa Abi Bakr Siddiq, kwa kiongozi wa Waislamu. Anamwambia Abu Bakri, mimi ni rai. Rai gani? Umeshuhudia kwamba vita ya Maaraka al-Yamama imepelekea masahaba 70 waliohifadhi Qur'ani wameuawa. Ninachelea Qur'ani isije ikapotea kwa kufa hawa masahaba. Kwa hivyo ninatoa rai hii Qur'ani tuikusanye katika kitabu kimoja, badala ya kuwa imeandikwa separate. Tuikusanye katika kitabu kimoja hii Qur'ani. Wazo linatoka kwa senior mkubwa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye anayetoa wazo la ukusanyaji wa Qur'ani, kwamba hii Qur'ani iandikwe katika kitabu kimoja ambao ni msahafu unajulikana hivi sasa. Abi Bakri ni Siddiq radhiallahu anhu wardah, baada ya kupewa ile rai Baada ya kupewa ile rai, na yeye akiwa na masahaba wenzake, akiwa na baadhi ya masahaba wenzake, Abi Bakr Siddiq, swali la kwanza anamchallenge Umar aliyeleta rai, aliyeleta wazo, anamwambia lima naf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah, kwa nini tulifanye jambo ambalo hakulifanya Mtume? Abi Bakr Siddiq, kunu ma'i, kuweni pamoja nami. Tunapozizungumza bidaa tusione maulidi tu, mengine tukayafumbia macho. Anamwambia lima naf'alu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah, kwa nini tulifanye jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bimafhumi almukhalafa, kwa eleweko la kinyume, maana yake suala la kukusanya Qur'ani ni suala la uzushi, ni suala la bid'a, ni suala la uzushi. Umar katoa rai, rai kaipokea Abi Bakri, Abi Bakri anampasali Umar ibn al-Khattab, kwa nini tulifanye jambo ambalo hakulifanya Mtume? Na ukisikia bid'a manake ni kufanya kitu ambacho Mtume hakukifanya. Wewe unapata wapi? Unaongeza jambo katika dini, unazusha katika dini. Kufanya kitu ambacho Mtume hakukifanya maana yake unazusha, mubtadi'u. Jibu alilolitoa Umar hakuleta aya, maanake ilitakiwa alete aya, na wakati huo Qur'ani ilishateremshwa yote, ishamalizika yote, isipokuwa ipo separate maeneo mbalimbali. Umar katika hifdhi yake aliyohifadhi Qur'ani, kuna aya ile inayosema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi tutaihifadhi, tutailinda. Aya hii Umar anaijua, ilitakiwa amjibu nayo Abi Bakri, umeisahau hii aya? Kwa sababu ni uchochoro ambao huwa wanajificha baadhi ya wanawachuoni, wanalihusisha tukio la ukusanyaji wa Qur'ani na aya ya Mwenyezi Mungu inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi tutailinda. Haina mahusiano. Tunapozungumzia taaluma, haina mahusiano aya hii na ukusanyaji wa Qur'an. Na kama mahusiano hayo yangekuwepo, Umar angeitamka aya hii na Abi Bakari angemsapoti Umar. Kwa nini tuwe na hofu wakati Mwenyezi Mungu ameshasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tuikusanye tu. Swali Mtume Muhammad. Umar jibu alilolitoa mwishoni akasema, wallahi innahu la khair, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu hili jambo ni la kheri, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu hili jambo ni la kheri. Waislamu tuamke. Umar hakuleta aya wala hakuleta hadithi ya ukusanyaji wa Qur'an, bali kayatengeneza maneno ya Kiarabu. Yeye ni Mwarabu, ana uwezo wa kuleta sentence ya kuitengeneza sentence, na sentence yenyewe ikawa inasomeka wallahi innahu la khair. Ukiangalia vile vitabu mama Al-Burhan Lizarkashi katika sayansi ya Qur'ani ameleta jambo hili. Ukiangalia Al-Itqanu fi Ulumi al-Quran ya Al-Imam Suyuti ambayo inaeleza sayansi ya Qur'ani, katika topic ya ukusanyaji wa Qur'ani kaleta tukio hili kwamba jibu analolitoa Umar kwamba jambo hili tunalolifanya ni la kheri. Kumbe jambo likiwa la kheri, hata kama lisipokuwepo ndani ya Qur'ani, hata kama asipolifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muda wa kuwa ni jambo la kheri, huyu sahaba anatupa mashiko kwamba hilo jambo lifanyike.
Ukusanyaji wa Qur'an ni jambo ambalo masahaba wenyewe wanathibitisha kitaaluma kwamba ni jambo la bid'a, jambo la uzushi. Na ukisikia bid'a kwa maana ya mutlaqan ni jambo la haramu. Kama vile ukisikia zina ni haramu, wizi, sarika ni haramu. Sasa haiwezekani Waislamu wengine wakaruhusiwa kuzini, Waislamu wengine zina ikawa haramu, Waislamu wengine ikawa ni halali kwao kunywa pombe, Waislamu wengine kwao ikawa ni haramu. Jambo likiwa haramu katika dini ya Kiislamu kwa masahaba linakuwa haramu, kwa Waislamu wengine wasiokuwa masahaba jambo hilo kadhalika linakuwa haramu. Na kama ni bid'a, uzushi, maana yake hawa masahaba wanathibitisha kupitia taaluma. Vipi tulifanye jambo ambalo hakulifanya Mtume? Miaka 23 Mtume, kama swala la ukusanyaji wa Qur'ani katika kitabu kimoja angelifanya, lakini si hivyo. Hawa masahaba, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu mimi Muhammad, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyin, na mwenendo wa viongozi wangu waongofu. Ukisikia khulafau ar-rashidin maana yake ni Abu Bakr Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Hawa ndio wanaoitwa khulafau ar-rashidina. Na hadithi hii wakati Mtume anaitamka, sisi Waislamu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hivi sasa hatupo, baba zetu hawakuwepo, mababu wa mababu zetu hawakuwepo. Hawa ndio walioisikia hadithi ile. Kwa nini challenge nyingine? Abi Bakri anapopewa wazo la ukusanyaji wa Qur'ani na Umar, na Umar alipopewa challenge na Abi Bakri, kwa nini tufanye jambo ambalo hakulifanya Mtume? Ilitosha Umar anukuu hadithi hii. Hivi wewe hukumbuki Mtume amesema alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnatil khulafai rashidin, na mwenendo wa wale viongozi waadilifu, na wewe ndio kiongozi wa kwanza. Hakuleta aya Umar ya kuhalalisha ukusanyaji wa Qur'ani, hakuleta hii hadithi ya ukusanyaji wa Qur'ani, badala yake alitengeneza taabir, jumlatun inshaiya, sentence ya kutunga inayosema wallahi innahu la khair, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu ukusanyaji wa Qur'ani ni jambo la khairi. Ndugu Waislamu, baada ya muda fulani Abi Bakari aliendelea kukomaa, mimi sifanyi jambo ambalo hakulifanya Mtume. Anaamini kwamba huu ni uzushi, ni bid'a, na ni bid'a kweli, bid'a kweli. Sisi hatuna uwezo wa kufahamu maana ya bid'a kulikoni hawa. Ukisikia bid'a maana yake ni jambo ambalo halipo kwenye Qur'ani, hakulifanya Mtume. Na hawa wanaleta challenge, wanawekana kitimoto wao kwa wao. Vipi tufanye jambo ambalo Mtume hakulifanya? Itoshe kupiga mfano maulidi. Kama maulidi ni jambo la kheri, hawakuzusha hawa watu, walianza kuzusha masahaba. Huyo Umar anatoa hoja kwamba hoja ya ukusanyaji wa Qur'an ni jambo la kheri. Kwa maana hiyo, hiyo ni indicator ya kijani. Jambo lolote la kheri, jambo lolote la kheri, liwe ndani ya Qur'ani, lisiwepo ndani ya Qur'ani, sisi kulifanya jambo hilo la kheri ni sehemu katika ibada. Sallu ala Muhammad. Umar baada ya kufika mahala rai yake kukubaliwa na Abi Bakri kifua chake kukunjuka, akasema sasa tulifanye hili jambo. Akapewa jukumu la ukusanyaji wa Qur'ani. Mmoja kati ya wale wa kutabul wahi, waandishi wa ufunuo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Zaid ibn Thabit, yeye na timu yake Abdullah ibn Mas'ud, Amr ibn al-As, hawa walikuwa ni watu ambao wanaandika aya ikishuka, Mtume anawaambia andikeni hiyo, hii ya leo ichanganyeni na ile ya juzi, hii ya leo iwekeni na ile ya jana, hii iko peke yake ianzeni upya. Anawafundisha kuandika katika hayo maeneo tofauti tofauti. Sasa Huyu Zaid ibn Thabit anapewa jukumu la pili la kuikusanya Qur'ani sasa katika kitabu kimoja, itolewe katika magome, itolewe katika ngozi, itolewe katika vile vijiwe vilivyochongwa vikaandikwa, iwekwe katika kitabu kimoja, katika mtiririko mmoja. Zaid ibn Thabit huyu ni sahaba, yeye ndo alohusika na timu yake, ile tume ya uandishi, bodi trustee ambayo ilihusika katika kuandika Qur'an. Anawauliza hawa wakubwa, baada ya kuambiwa aikusanye Qur'an, anawauliza lima tafaluna amran lam yaf'alhu Rasulullah, kwa nini mnalifanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Huyu Zaid ibn Thabit kwa mara ya pili anarudia tena. Sallu ala Muhammad. Mashekhe na wanaozuoni tuwe na insafu ya kitaaluma. La yanbaghi lana an nu'mina bi ba'dhi al-bid'i wa nakfuru bi ba'dhiha, haipasi kwetu wasomi tukaamini baadhi ya bidaa na nyingine tunazipiga, na bidaa kubwa ikaonekana ni maulidi, mbona nyingine tunazifumbia macho? Hazipo ndani ya Qur'ani, hakuzifanya Mtume, hakuagiza Mtume zifanywe. Sasa kama tunaamua kupinga, tupinge zote, tusimame katika ule mstari uliokuwa sawa sawa. Maana yake hata hii Qur'ani isingeweza kukusanywa pia katika kitabu kimoja, ingebakia hivi hivi, kila mtu aisome katika sura ambayo kaiacha Mtume. Lakini kwa kuwa ili jambo ni la kheri na Uislamu unakuwa kwa mambo ya kheri, sallu ala Muhammad, Uislamu unakuwa kwa mambo ya kheri. Wafaalu alkhaira, Mungu ameeleza katika Qur'an, fanyeni mambo ya kheri, fanyeni mambo ya kheri. Kila jambo la kheri ambalo lina maslahi ya Uislamu likifanywa, jambo hilo la kheri ni juzu min alibada, ni sehemu katika ibada jambo hilo la kheri. Kwa hiyo Zaid ibn Thabit na yeye anawa question, anawauliza tena, vipi tulifanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Umar kwa mara ya pili anajibu tena, wallahi innahu la khair, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu hilo jambo la kheri. Zaid ibn Thabit akamalizia kusema kwamba lau kallafuni naqla jabalin min aljibal min makani ila makani lakana ahwana alayya mimma kallafuni bih, lau hawa wakubwa, hawa masahaba wakubwa wangenilazimisha mimi kuhamisha mlima mmoja, kutoa katika eneo lake kuupeleka katika eneo lingine, jambo hilo lingekuwa ize jepesi kwangu kulikoni taklifa walionipa ya kuikusanya Qur'an. Hapa ndugu zangu Waislamu, insafu ya kitaaluma, uhalisia. Insafu maana yake ukisikia nyeusi unaizungumza kwa watu, hii ni nyeusi, sio unawaambia hii nyeupe alafu wao wenyewe wanaiona ni nyeupe, nyeusi. Nyekundu, hii ni nyekundu, ndio insafu. Hupindishi kona kona. Sasa wanaozuoni hawana insafu, hatuna insafu katika swala la bid'a. Zile bid'a ambazo sisi zinatuchukiza tunawaambia Waislamu huo ni uzushi, mtaingia motoni. Lakini zile bidaa ambazo sisi tumezikumbatia nazo hazina mashiko ndani ya Qur'ani, hazina mashiko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunazinyamazia kimya. Hii sio insafu. Ndani ya hotuba ya kwanza tumeishi na suala la ukusanyaji wa Qur'ani kwa mujibu wa taaluma waliotuachia masahaba Abi Bakri, Umar, Zaid ibn Thabit. Ni jambo la bid'a la uzushi, hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali uchochoro ambao amechomoka nao Umar, uchochoro aliochomoka nao sahaba Umar katika suala la ukusanyaji wa Qur'ani ni maneno yake binafsi aliyosema, wallahi innahu la khair, jambo la ukusanyaji wa Qur'ani ni jambo la khairi. Kwa maana hiyo tunatakiwa kushikamana na masahaba. Jambo hata kama halipo kwenye Qur'ani, halipo kwenye mafundisho ya Bwana Mtume, likiwa na kheri kwa mujibu wa maelezo yao ni ruhusa kulifanya. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati adh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al kafirun. Amma ba'd. Tuwe na insafu ya kitaaluma. Bidaa siyo maulidi tu, Hizi nazo ni bidaa tunazificha. Tuwe wa kweli, tuwe wa kweli kuwajuza Waislamu. Na ndio maana unakuta fujo nyingi ndani ya jamii, Waislamu wanatengana, Waislamu wanadharauriana, ni kwa sababu sisi baadhi yetu wanazuoni, wasomi, hatuwaelezi Waislamu uhalisia wa bid'a. Nini maana ya bid'a? Yale maeneo ambayo sisi yanatukwamisha tunayaruka. Atuminuna bibadhi albid'i wa takfuruna bibadhi, mnaamini baadhi ya bidaa na nyingine mnazipinga. Sasa jambo la pili ambalo ninalileta kwa umma wa Kiislamu duniani kote, ambalo jambo ambalo ma anzalallahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu akuteremsha andiko katika jambo hilo. Ndugu zangu na wanafunzi mliokuwa wengi katika msikiti wa Masjid Quba, kuna jambo mnalisikia linaendelea linaloitwa Ahlu Sunna wal Jamaa, msamiati wa Ahlu Sunna wal Jamaa, kwamba sisi ni Ahlu Sunna wal Jamaa, sisi ni masunni. Hili ni jambo ambalo lipo katika dini ya Uislamu. Hili ni grupu la Ahlu Sunna wal Jamaa. Ahlu Sunna wal Jamaa mwanzo wake ni upi? Chanzo chake ni kipi? Sisi tunaojiita kwamba ni watu wa Ahlu Sunna wal Jamaa, kwanza tuelewe jambo la Ahlu Sunna wal Jamaa ni kama lilivyokuwa jambo la ukusanyaji wa Qur'ani ni jambo la uzushi, na jambo la Ahlu Sunna wal Jamaa ni jambo la uzushi. Yani tuzungumze uhalisia, muda wa kuwa hatutaki kubakisha kitu katika vitu vinavyozuka, kwamba maana yake kila kinachozuka ni haramu na hakifai katika dini. Sasa tusichague, tusichague, kwa sababu akiwepo Imamu Nawawi anasema hapana, ikiwa kila kinachozuka katika dini hakifai, tutakwama katika mambo mengi. Kuna vitu vimevuliwa, na ndio maana wanasema kuna bidaa iliyokuwa mzuri, kuna bidaa iliyokuwa mbaya. Hunaka bid'atun hasana wa bid'atun qabiha, kuna bidaa nzuri na bidaa mbaya, kuna uzushi mzuri na kuna uzushi mbaya. Sasa ukisema kila uzushi haufai, leo tuna Ahlu Sunna wal Jamaa. Ninatoa challenge kwa shekhe yoyote msomi duniani, sio Tanzania tu. Atahadda likulli shaykhin au alimin fi jamhuriyati Tanzania almuttahida au fi alalami jamaa. Ninatoa challenge kwa shekhe yoyote mwanachuoni Tanzania na duniani kote, atupe aya ndani ya Qur'ani inayotutaka Waislamu tuwe Ahlu Sunna wal Jamaa. Sallu ala Muhammad. Tuletewe aya kama ile inayotutaka swalini Ijumaa, swalini, fungeni, toeni zaka, wafanyeni wema wazazi wawili, msile riba, msizini, msiibe. Tupeni dalili kwamba Waislamu Mungu ametutaka sisi tuwe Ahlu Sunna wal Jamaa. Maki tunaanza ndani ya Qur'an. Hakuna hiyo aya. Hakuna hiyo aya. Na kama ipo hiyo aya inafananishwa. Je, mtume iliyomshukia hiyo aya alianzisha Ahlu Sunna wal Jamaa? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika miaka 23 alikuwa alianzisha mtandao grupu la Ahli Sunna wal Jamaa. Aina wajadnahu? Swali hili naliuliza siku zote, wapi tumepata sisi? Tusiruke ruke, tuwaeleze Waislamu uhalisia wa bidaa. Tunachagua bidaa zile ambazo unaziona wewe hazina mshiko, hazina pesa, hazina maendeleo, hizo ni bidaa. Lakini zile bidaa ambazo zina maslahi, Hizo zinakuwa sunna. No, hapana. Tusiamini baadhi ya bidaa na nyingine tunazipinga. Ninatoa challenge kwa shekhe yoyote aweke mezani aya inayowataka Waislamu duniani wawe katika mtandao wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hakuna. Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa Qur'ani, uwepo wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kama tunakataa kheri, kuanzisha kheri, basi Ahlus Sunna wal Jamaa nalo ni swala ambalo ni bid'a, halifai kuwa. Mtume ndani ya miaka 23 mpaka anakufa hakuanzisha mtandao wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Abi Bakri mpaka anakufa hakuanzisha mtandao wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Umar nafsu shay'i, Uthman nafsu shay'i, Ali nafsu shay'i, hali ni hiyo hiyo. Lakini hoja ya bid'a ni maulidi. Maulidi ni tawi. Hii Ahlus Sunna wal Jamaa maana yake masufi wanaikubali Ahlus Sunna, japokuwa sisi masufi wasoma maulidi tunaambiwa sisi sio katika akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tena tunatumia neno zuri aqida. Aqida maana yake ni itikadi. Yani sisi tunakuwa na aqida ambayo mtume hakuwa nayo. Tunasema aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, yani hii akida imekuwa mzuri kiasi ambacho kwetu sisi ni mzuri. Mtume hakutaka kuwa na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, Khulafau Rashidina hawakutaka kuwa na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Wapi tumepata Ahlus Sunna wal Jamaa? Kama maulidi ni bid'a, sio jambo la kheri, hata humtandao wa Ahlus Sunna wal Jamaa hauna mashiko jamani. Kibali cha kuanzisha Ahlus Sunna wal Jamaa tumekipata wapi? Weka aya mezani. Sallu ala Muhammad. Weka hoja mezani. Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini ni jambo ambalo unamkuta mtu anayapinga maulidi, anapinga khitma na anawafungulia milango yote ya moto wasoma maulidi, wasoma khitma. Hawa ni wazushi, finari khalidina fiha abada. Anamalizia, maulidi hayakufanywa na Mtume. Very good, very good, excellent. Maulidi ya kufanya Mtume, Ahlus Sunna wal Jamaa kaifanya Mtume. Maulidi hayapo ndani ya Qur'ani, hautaratibu mnaofanya kwenye maulidi haupo ndani ya Qur'ani. Uanzishwaji wa Ahlus Sunna wal Jamaa upo ndani ya Qur'ani. Maulidi hawakufanya Khulafau Rashidina, Khulafau Rashidina walikuwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Alafu kuna kitu mnakisikia, kuna zile karne tatu bora. Mtume anasema ba khairul quruni qarni, karne iliyokuwa bora ni hii ya kwangu, kisha inayofuata na inayofuata, yani zile karne tatu. Kwa hiyo maulidi hayapo ndani ya Qur'ani, hakuyafanya Mtume, na kwenye karne tatu zile bora maulidi hayapo. Jamani, kwani kila kilichofanywa ndani ya karne tatu bora kinakuwa ni halali? Ndani ya hizi karne tatu bora kuna watu wamezini. Hivi zina itakuwa halali kwa sababu imefanywa ndani ya karne tatu bora? Ndani ya hizi karne tatu bora kuna watu wamelewa, kuna watu wameiba. Hivi haya machafu waliyoyafanya yatageuka kuwa ni halali kwa sababu yamefanywa ndani ya karne tatu bora? Tuwe na insafu ya kitaaluma. Wana wazuoni, tunaposema bid'a tuizungumze kwa mapana yake. Kama tunaigawanya tuigawanye kwamba jamani, ni ngumu kila kinachozuka kuwa ni bid'a, kila kinachozuka kuwa ni haramu. Kuna vingine ni mambo ya kheri, ni wajibu kuyafanya. Sallu ala Muhammad. Mwezi wa Ramadhani ukifika, huu ni mfano wa mwisho ni wapeni. Mwezi wa Ramadhani ukifika, katika misikiti wazee wetu, wale wazee wetu waliofundisha ana auna alifataha a, wale wazee wetu ilikuwa ukifika mwezi wa Ramadhani wamejiwekea utaratibu, wanawaswalisha watu tarawehe kuanzia alhakum takathur mpaka minal jinnati wan nas, wamemaliza rakaa zao 20. Hawa wazee wakatukanwa, wakaonekana wamezusha. Mmepata wapi kuwaswalisha watu tarawehe kuanzia alhakum? Sasa tunawauliza wale wanaoswali rakaa 8 na wale wanaoswali rakaa 20, Ile misikiti ambayo tarawehe mwezi wa Ramadhani wanaswali raka 20 na ile misikiti ambayo tarawehe mwezi wa Ramadhani wanaswali raka 8, swali hili linakuja kwao, tukianza na msikiti wa Makka, msikiti wa Madina, msikiti wa Baitul Maqdis. Utaratibu wa kila siku moja ndani ya Ramadhani kusoma juzu moja mmeupata wapi? Ule utaratibu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia msikiti wa Makka, msikiti wa Madina, msikiti wa Baitul Maqdis na misikiti yote duniani ambayo kwa kila siku wamejiwekea utaratibu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ile siku ya kwanza anaitafuna Bakara yote ya kwanza, siku ya pili anakwenda juzu ya pili. Utaratibu ule aina wajadtum, mmeupata wapi? Mtume mwenyewe ndiyo alioswali tarawehe kwa namna ile ambayo tumeelezwa katika sheria. Umar ibn al-Khattab, huyu huyu Umar mwenye kupenda majambo ya kheri, aliwakuta watu mwezi wa Ramadhani wanaswali separate, huyu kaswali pale, huyu kaswali pale, kaswali pale, kaswali pale, kwa sababu Mtume mwenyewe aliswali siku tatu, alafu akutokea tena mwezi wa Ramadhani katika tarawehi. Kwa hivyo watu wakawa wanaswali kivyao vyao. Umar akawakusanya katika jamaa moja. Umar akawakusanya Waislamu katika jamaa moja ya tarawehi. Kisha masahaba wenzake wakamuuliza, vipi unafanya jambo ambalo hakulifanya Mtume? Sallallahu ala Muhammad. Na wapeni insafu uhalisia wa bid'a. Vipi unafanya jambo ambalo Mtume si hakutuswalisha katika mfumo huo? Wewe umeupata wapi? Akasema ni'matil bid'a, ni'matil bid'a hadhi, bidaa iliyokuwa bora ni hii, bidaa iliyokuwa bora. Jamani, tukishasema kwamba zina ni haramu, hivi akitokea mtu akatuambia zina iliyokuwa bora ni hii, tunakubaliana naye? Tukisema bid'a ni kitu ambacho hakifai, alafu useme ni'matil bid'a hadhi, maana yake alikuwa anakusudia kama lile mwanzo, hili ni jambo lililokuwa la khairi. Kama kuna jambo lililokuwa la khairi, basi ni kuwaweka watu. Ndio jambo ambalo limeendelea. Tumegawanyika katika raka 20 na raka 8. Sasa wale wanaoswali raka 20 na wale wanaoswali raka 8, swali liko mezani tunaliweka. Utaratibu wa kila siku moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kusoma juzu moja, ili mradi mwezi mzima msome juzu zote 30. Utaratibu huu kaufanya Mtume, kaufanya Abu Bakri, kaufanya Umar, kaufanya Uthman, kaufanya Ali. Mmeupata wapi? Kama hakuna majibu, maana yake nini? Bid'a. Sallu ala Muhammad. Kama hakuna majibu, maana yake huo utaratibu ni bid'a. Kwa nini tuyaonee maulidi tu? Kwa nini tuwaonee maulidi tu? Jamani, tuna msururu mkubwa wa bid'a, na kwa kuwa tunakusudia kuwaeleza Waislamu insaf, hii ni part 1 leo. Hutuba hii ya leo ni part 1, itakuja part 2 kueleza msururu wa bid'a, na tupewe mashiko katika majambo hayo, tusiwe tunarukaruka. Hili bwana ni katika dini. Ukisikia dini, dini maana yake ni 24 hours, saa 24 zote Muislamu yupo ndani ya dini, isipokuwa katika maeneo matatu. Katika maeneo matatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kayaeleza. Rufi'a alqalamu an thalathin, kalamu haiwaandiki watu wa aina tatu. Anin naimi hatta yastayqidha, mtu aliolala haandikiwi thawabu wala dhambi mpaka amke. Wewe kama umelala alafu umeota umeswali Makka, umeota umehiji, ukiamka deni la hija liko pale pale. Uwezi ukasema mimi leo nimeota nimefanyaje? Umelala ukaota umezini wanawake wa dunia nzima, hujaandikiwa nini? Dhambi. Mtu aliyolala haandikiwi anachokifanya mpaka amke. Wa pili, anil majnuni hatta yafiqa, mwandawazimu haandikiwi anachokifanya mpaka apone. Hata kama tunaswali naye Ijumaa hapa, muda wa kuwa network, goalkeeper anatoka na kurudi, haandikiwi chochote mpaka afanyeje? Mpaka apone. Jambo la tatu, wa anisabii hatta yahtalima, na mtoto mdogo haandikiwi anachokifanya mpaka abaleghe, afike ule umri ambao sasa malaika wawili wanamgadi. Sallu ala Muhammad. Kwa ilivyo, tukiwatoa hawa watu wa sampuli tatu, maisha yaliyobakia hapo yote ni dini. Simu uliyokuwa nayo ni katika dini.
Simu uliyokuwa nayo ni katika dini, itakupeleka peponi simu yako na itakuingiza motoni simu yako. Inategemea matumizi yako. Swalla la Muhammad. Wala usifike mahala ukaona simu hii bana haipo ndani ya Qur'ani, haipo ndani ya hadithi, mtume hakutumia. Simu yako hii, simu unayotumia inaweza ikawa ni sababu ya wewe kukuingiza peponi, simu yako kwa matumizi, na inaweza ikawa ni sababu ya kukuingiza motoni. Swalla la Muhammad. Mtume katika miaka 23 tokea ifaradhishwe Ijumaa na swala tano alizoziswali, hutuba zake zote ya kutumia kipaza sauti. Hii sasa mfano wa mwisho wa mtaani na kupeni. Mtume hakutumia kipaza sauti hiki ambacho ninachokitumia mimi. Lakini leo ukimwangalia imamu wa Maka pale Sudais anatoa hutuba na anaswalisha, ana maiki hapa zaidi ya 5 na nyingine kavaa kama hii wireless. Umesimama mbele ya mtume na mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Wapi tumemuona mtume anaswali akiwa ana maiki, akiwa kavaa wireless? Swalini kama mlivyoniona mimi ninaswali. Yaani msituingize, msitubane wasoma maulidi tu alafu nyinyi wenyewe kuna bidaa zile mnazifanya. Kutumia mukabarati sauti, vipaza sauti msikitini ni jambo ambalo mtume hakulitumia katika swala ya aina yote, katika hutuba za Ijumaa zote. Sisi tunafanya, tumepata wapi? Tumezusha, ni bid'a. Lakini ni bid'a gani? Tunarudi kwa Umar, ni bid'a ya kheri. Lengo la mukabarati sauti manake nini? Watu wapate ujumbe mkubwa, iwe ni wasila. Sasa uwezi ukafika mahala, na hasa vijana ambao mnapelekeshwa hiyo bidaa kufanya mtume, hiyo bidaa kufanya mtume. Mtume alipokuwa anamaliza kuswali, akimaliza kuswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali anafanya zile istighfari zake. Lakini leo watu wanaokatiza maulidi, wanaokatiza khitma, imamu akishamaliza kuswali, baada ya pale mtu anasimama na kapu, anasimama na kapu, na huyo huyo anamkataza mtu mwingine, usiseme subhanallah kwa sauti, alhamdulillah kwa sauti, Allahu akbar usiseme kwa sauti. Lakini yeye baada ya salam anasimama na kapu, anakusanya hela. Yani kukusanya hela, jambo ambalo mtume hakulifanya, hii ni bidaa nzuri. Lakini kusema subhanallah kwa sauti ni bidaa. Mbona tunaoneana jamani? Hey, tuzungumze bidaa kwa maana ya bidaa. Tukisema kwamba zote hazifai, basi tusimame kwamba zote tuziainishe. Waislamu jamani, huu ni jambo ambalo mtume hakulifanya, tuliache. Tubakishe yale ambayo kayafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yamethibiti ndani ya Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo ya part 1 kwamba tuwe na insafu ya kitaaluma. Bidaa siyo maulidi tu, na hizi pia ni bidaa, lakini tunazificha. Tuwe wa kweli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم أصحابي سادات حنفاء وخص منهم أربعة خلفاء أمير المؤمنين سيدنا بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة باقين من العشرة، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين ما تبعوا بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد آمنا رخاء صير بلاد المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.